وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. Tunaendelea na mlango wa 56, babu fadli aljui wa khushunati alaish wal iqtisari ala alqalili min almakuli walmashrubi walmalbusi wa ghayriha min hududhi an-nafsi wa tarki ash-shahawat. Mlango unaozungumzia fadhila za njaa, ugumu wa maisha, kutosheka na kidogo katika malaji, vinywaji, mavazi pamoja na vitu vingine vya kidunia. Lakini vile vile mlango unazungumzia kuacha matamanio ya nafsi. Leo tunaanza na hadithi ya 503. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa dir'uhu marhunatun 'inda yahudiyyin fi 30 sa'an min sha'ir. Muttafaqun alayh. Hadithi amepokea Al-Imam al-Bukhari na Al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anayesimulia ni Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mke wa Bwana Mtume MOHAMMADYN sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema radhiallahu anha, tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alifariki Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa dir'uhu, na ngao yake, wa dir'uhu, na ngao yake, marhunatun, imewekwa rahani, ameiweka rahani, inda yahudiyin, kwa myahudi mmoja, fi 30 sa'an min sha'ir, ili apate tu pishi 30 za shairi. Taban huyu myahudi alikuwa ni mfanya biashara, na katika vitu alivyokuwa anauza ni pamoja na shairi. Na shairi nafikiri ni ngano ambayo haijakobolewa, na ilikuwa inatumika kwa mambo mbalimbali shairi wakati huo, mfano kuoka mikate na mfano wake. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alichukua moja ya silaha zake, ngao, akaitoa rahani kwa huyo Yahudi ili kama kuweka dhamana apewe pishi 30 za shairi akazitumie katika maisha yake ya kawaida Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani hili linaonyesha nini katika yale ambayo tunajifunza kwenye hadithi hii? Inawezekana wapo masahaba wengi ambao Bwana Mtume angeweza kufanya nao biashara, lakini amewaacha wote, amekwenda kwa Yahudi huyu, tena akaweka rehani dir'i yake. Wanasema alhikmatu fi udulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an muamalati mayasiri sahaba ila muamalati alyahud. Hikma ya Bwana Mtume kufanya katika hili asiamiliane na wale masahaba wenye unafuu, akaenda kuamiliana na Myahudi, imma libayani aljawaz, inawezekana sababu ikawa kubainisha kwamba inafaa kufanya biashara na hata na asiyekuwa Muislamu, au liannahum lam yakun indahum idhaka ta'amun fadilun an hajatihim, au inawezekana wakati huo masahaba hawakuwa na chakula cha ziada zaidi ya mahitaji yao, Au khashia annahum la ya'khudhuna thamanan falam yurid at-tadyiq alayhim, au inawezekana hakwenda kwa masahaba kuchelea kwamba nikienda kwao watakataa kuchukua hela, watakataa kuchukua hii rehani nitakayo itoa. Kwa hiyo ili nisiwatie kwenye dhiki, wacha niende kwa mtu ambaye ataamiliana na mimi kama mteja wa kawaida. Nikienda kwa masahaba wataona huyu ni mtume, tunamuuziaje, inawezekanaje aeke silaha yake hapa kwa ajili ya rehani. Kwa hiyo bwana mtume kwa hayo akaona wacha aende kwa mtu mwingine ambaye si Muislamu. Kwa hiyo muamala watakaofanya utakuwa ni wa kibiashara zaidi kuliko wa heshima. Au inawezekana kafanya hivyo kuonyesha kwamba inafaa Muislamu kufanya miamala ya kibiashara na yule asiyekuwa Muislamu. Ana inasemekana kwamba mpaka bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kama tunavyoona kwenye hadithi, anafariki ile dir'u bado iko kwa yule Myahudi, na wanasema baadhi ya wanachuoni kwamba Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ndiye aliyekwenda kukomboa ile dir'u kwa kutoa thamani ya hizo pishi 30 za shairi, kisha ile dir'i ikakombolewa ikarudi kwenye mikono ya Waislamu. Lakini hii inaonyesha jinsi alivyokuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mpaka pishi 30 anakwenda kuzikopa kwa kuziwekea rehani. Yani maisha yake yalikuwa ni maisha ya kawaida mno, lakini alikuwa mutawadhi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alikuwa ni mnyenyekevu. Maana kwa mamlaka yake alikuwa na ubavu kwamba Abubakar lete ngano kiasi kadha, wewe Abdurrahman ibn Auf hapo utakuwa unaleta mchele kila mwezi, na wewe Abu Darda sijui nani, wewe kazi yako itakuwa ni kuleta mafuta, na huko Muadh ibn Jabal wewe itakuwa ni kwenda kukoboa mahindi mashine yale ambayo yameletwa hapa nyumbani. Alikuwa anaweza kuyafanya yote hayo, lakini alayhi salatu wassalam hakutaka kuwatia kwenye dhiki masahaba zake. Alitaka aishi maisha ambayo ni maisha ya kawaida mno mno mno, ili wajifunze na wengine katika masahaba zake na Waislamu kwa ujumla kwamba ikiwa mtume kaishi hivi na hakudhikika, nasi hatutakiwi kudhikika pale ambapo maisha yetu yatakuwa ya namna hii. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala rahana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dir'ahu bi sha'irin wa mashaytu ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi khubzi sha'irin wa ihalatin sanikha wa laqad sami'tuhu yaqulu ma asbaha li ali Muhammadin sa'un wala amsa wa innahum latis'atu abyat. Rawahu al-Bukhari. Al-ihala bikasri al-hamza الشحم الذائب، والسنخة بالنون والخاء المعجمة وهي المتغيرة. حديث amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwa kusema rahana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dir'ahu bi sha'ir, bwana mtume aliweka rehani dir'i yake kwa sababu ya shair. Yani maelezo yanafanana na hadithi iliyotangulia. Kwa hiyo inawezekana kisa kikawa ndio hicho hicho kwenye shairi pishi 30. Wamashaitu ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ziada anasema niliwahi kwenda kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam bikhubzi shairi, na mkate wa shairi. Mkate wa shairi yani unafanana hii brown bread sasa hivi, hii mkate wanakula watu labda wenye sukari au mfano wake, hauna chumvi ule wala hauna sukari. Sijajua ladha yake ukoje, lakini kama hauna chumvi wala sukari, nafikiri ladha yake itakuwa mnajua jinsi itakavyokuwa. Leo chakula tu cha kawaida ambacho kinawekwa chumvi, kisipowekwa chumvi basi kwa baadhi ya watu ambao wanajali ladha wanaweza wasile. Sasa mkate wa shairi umekaa katika namna hiyo, ngano ile haijakobolewa, inawezekana kuna mapumba pumba kwenye ile shairi. Kwa hiyo ni mkate bora, mkate tu, sio mkate bora. Wamashaitu ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi khubzi sha'ir, na nikaenda kwa mtume siku hiyo na mkate wangu wa browni. Wa ihalatin sanikha, na mafuta yale yaliyoyayushwa, iwe kama ni mboga lakini ni sanikha, tayari ameshaanza kuchacha. Wa ihalatin sanikha, na mafuta yaliyoyayushwa lakini yameshaanza kuharibika.
Na inawezekana haya mafuta yalikuwa yanasimama nafasi ya mboga. Walaqad samituhu yaqulu, na nilimsikia wakati huo anasema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ma asbaha li ali Muhammadin sa'un wala amsa. Leo tumeamka na jua linazama katika nyumba za Muhammad alayhi salatu wassalam, tangu tumeamka mpaka jua linazama hatuna walau pishi moja ya hiyo shairi. Ma asbaha li ali Muhammadin sa'un, hapaja pambazuka katika nyumba za Muhammad ile hali kuna pishi ya hiyo shairi, wala amsa, wala hapajaingia jioni, yani jioni imeingia pia hamna. Wa innahum latis'atu abiyatin, na hakika nyumba za mtume ni wake tisa wakati huo, kote kumekauka, yani hakuna hata nyumba moja yenye angalau pishi moja ya shairi kati ya nyumba tisa zote za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hapa zimetajwa nyumba kwa maana familia au wake tisa. Taban huu mkate wa shairi ulioletwa na Abu Huraira na hayo mafuta yaliyochacha, Bwana Mtume pia alikula kuonyesha tawadhu yake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Wa fil hadith fawaid, katika hadithi hii hakika kuna faida nyingi sawia na hadithi iliyotangulia. Miongoni mwa faida i'raduhu sallallahu alayhi wasallam anil mushtahiyat wa ijtizauhu lima yasuddu alhaja min alqut. Bwana Mtume hakuwa na pupa ya kula mavyakula ya hivyo kwamba meza lazima ujae, wenye wanasema draft ile. Alikuwa anatosheka tu na kile kidogo ambacho kinakidhi mahitajio. Yani kwa lugha nyingine, Bwana Mtume hakuwa anashughulishwa mno na malaji kama walivyo baadhi yetu. Kuna mtu yeye kwenye kula yani yuko radhi atoe chochote, lakini lazima ale kile ambacho roho yake inapenda, wenyewe wanasema laisa fi dhalika bas. Lakini wewe ukiwa shughuli yako shaghil ni malaji tu, huna zaidi ya kula na kunywa, yani wewe na mbuzi inawezekana msiachane sana. Kula vitu vizuri, yani kwa kadri ya haja. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi gani Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa hashughulishwi na tumbole. Kuna mambo makubwa yanamshughulisha. Kwa hiyo kile anachopata kidogo cha kujaza tumbo anasonga mbele, maisha yanatakaddam. Aidan min alfawaid kama tulivyoona mwanzo, jawazu muamalati alkuffar fima lam yatahaqqaq tahrimu ain almutaamal fihi, ni kufaa kufanya muamala na yule asiyekuwa Muislam madamu kile mnachofanyia muamala ni kitu ambacho kinafaa shar'an. Aidan hadithi inatuonyesha ubora wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na subra waliokuwa nayo juu ya maisha waliokuwa wanaishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana pia mwanamke kuweza kuvumilia hali kama hii kwa kipindi kirefu inahitajia subra ya ziada. Wengi waliooa wakiumba kidogo kiuchumi, mwanamke naye anayumba. Yani katika vitu ambavyo watakosa wakiumba kiuchumi ni pamoja na mke yule ambaye ameshazoea mambo mazuri. Hawa waliozoea maisha magumu kidogo inakuwa ni kawaida, lakini yule ambaye kila siku urojo sijui vitu gani laini laini, siku uchumi umepita kushoto na wewe ukapita kulia, mke wako naye anapita kushoto kule ulikopita uchumi. Lakini wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa na subra, walikuwa wavumilivu, waliridhika na ile hali ya kiuchumi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na faida nyingine mbalimbali zinazoonyesha tawadhu ya Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu 70 min ahli as-suffa ma minhum rajulun alayhi rida'un imma izarun wa imma kisa qad rabatu fi anaqihim minha ma yablughu nisfa as-saqayn wa minha ma yablughu al-ka'bayn fayajma'uhu biyadihi karahiyata an tura 'awratuhu, rawahu al-Bukhari. Hadithi anipokea al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, amiri wa ahli sufa. Huyo anasema laqad ra'aytu 70 min ahli sufa, nimeona idadi isiyopungua 70 katika wakazi wa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, almaarufu ahli sufa. Na tumesema sufa ni eneo lililotengwa, labda varanda ya msikiti, Ikawa hawa masahaba wameweka hapo makazi yao na lengo amekuja kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawakuwa wafanya biashara wala hawakuwa na wenyeji, wakaishi kwa ndugu zao katika mji wa Madina. Kwa hiyo walikuwa wanaishi pale msikitini, lengo ni kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana wanaitwa ahlus suffa. Kwa hiyo suffa ni hicho kivaranda kilichotengwa kwa ajili yao, na madamu walikuwa hapo wakaitwa watu wa hiyo varanda. Kwa hiyo anasema Abu Huraira, laqad raaitu 70 min ahli suffa, nimewaona wasiopungua 70 katika watu hawa wa varanda ya msikiti wa Mtume. Ma minhum rajulun alayhi ridaun, hakuna mtu aliyokuwa na nguo iliyokamilika. Walikuwa hivi, imma izarun wa imma kisa, yani mtu ima apate nguo ya kujifunika chini au apate nguo ya kuvaa juu. Full hivi hamna, kwamba ana ya juu na ya chini. Watu walikuwa na hali ngumu kweli kweli. Qad rabatu fi anaqihim, wamejifunga vishingo shingo nguo zao hizo. Si mnajua kishingo shingo? Nguo moja unaikusanya unakuja kupiga bindo huku juu ya shingo. Maana ndio hiyo moja tu. Shingo shingo huwa hainaga nguo mbili. Qad rabatu fi anaqihim, wamefunga nguo zao kwenye shingo zao. Ndio kishingo shingo hiyo Waswahili wanasema. Minha ma yablughu nisfa saqain, wengine nguo zao zinawafika kwenye nusu ya muundi, ndefu ndefu kidogo. Wa minha ma yablughu alka'bain, na nyingine zinafika kwenye fundo mbili za miguu. Fayajma'uhu biyadihi karahiyata an tura auratuhu. Kwa hiyo mtu kwenye mishemishe zake unamkuta anaikusanya ile nguo kwa mikono yake, labda anaitia hapa kati ili tu nguo isije ikapeperuka, baadhi ya maungo yasiyotakiwa kuonekana yakaonekana. Kwa hiyo hii ni hali ya masahaba, yani jinsi walivyokuwa wanavaa, mara nyingine utafikiri wametairiwa, maana waliotoka jandoni labda ndo wanavaa uvaji wa namna hii, lakini ilikuwa ni ile dhiki ya hali, yani mtu nguo alionayo ni hii moja. Hapa kuna mtu anavaa nguo moja hapa? Hapa hamna, yani mtu mwenye nguo kidogo tatu, sisi tuliopo hapa eh? Au kuna mwenye chini ya tatu? Hamna. Kwa hiyo alhamdulillah maisha yetu mazuri yani. Lakini masahaba walipitia kipindi cha namna hii, na hawa walikuwa ni wanafunzi wamekwenda kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fadalla hadha ala fadilati as-sahaba radiyallahu anhum wa sabrihim ala al-faqri wa dhiqi al-hal. Hii inaonyesha fadhila walizokuwa nazo masahaba na subra yao pamoja na maisha magumu waliokuwa nayo. Aidan min alfawaid, katika faida kubwa ni kwamba ubora wa maisha ya mtu hautengenezi ubora wake mbele ya Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa ana majumba ya kifahari, mavazi ya kifahari, magari ya kifahari, wala yusawi inda Allahi janaha ba'udha, ile hali mbele ya Allah hana thamani hata ya bawa la mbu. Na kinyume chake inawezekana mtu taaban, dhaifu alhal, mavazi yake muraqqa, amevaa nguo ambazo zina viraka kila kona mpaka haijulikani rangi ya hiyo nguo, viatu vyake rangi mbili, akipaka mafuta baada ya kuoga unasema bora asipake hayo mafuta, yanazidi kuwatia watu kichefuchefu. Lakini kama ana ucha Mungu, huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ana nafasi zaidi kuliko huyu ambaye anaonekana kuwa ni mtu wa maisha laini, maisha ya pamba. Ndio maana aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yuta yawm alqiyama birrajuli alazim samin fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha. Someni mkitaka, fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna. Ataletwa mtu bonge ya jitu kubwa, yani limejaa nyama, kafiri moja hivi, litapimwa kwenye mizani, halitakuwa na uzito hata wa bawa la mbu. Fala nuqimu lahum yawm alqiyamati wazna. Idhan masahaba walikuwa ni watu ambao maisha yao ndiyo haya, lakini ni kaumu bora baada ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Afdalun nas ba'da al-anbiya sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, watu bora baada ya manabii wote. Ukitoa hii daraja ya manabii, wanaofuata hapo ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kumbe ubora wa mtu si mavazi yake, si kula yake, si makazi yake, ni kile kilichopo katika moyo wake, ucha Mungu na yale matendo ya kheri ambayo anayafanya. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kwa hiyo hapa tunaona fadhila ya masahaba jinsi inavyodhihiri, na taban Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra yao amewapa mbadala bora fil akhirah, lakini wengine walianza kula hayo matunda wakiwa bado wako hapa hapa duniani. Hadithi ya 506. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أو كان فراش رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أدم حشوه من ليف. Baadhi ya vitabu vimeandika hivyo udmin, na wengine vitabu vingine vinaandika min adamin hashwuhu lif. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Inaeleza vile vile sehemu ya maisha ya kawaida mno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwamba Mtume hakuwa anajali sana kuhusiana na starehe hizi za kidunia, yani litakavyoanguka ndivyo litakavyochinjwa. Ilikuwa ndiyo kanuni yake salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, litakavyoanguka ndivyo litakavyochinjwa, yani liwalo na liwe. Kwa hiyo anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana firashu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, godoro la mtume lilikuwaje? Min udmin au min adamin, la ngozi, hashuhu lif, kilichomo humo ndani ni ndifu ndifu tu. Manake alikuwa godoro laini hivyo, kwanza juu ngozi, alafu huko ndani yani makarara, sijui vitu gani ndifu, ndivyo vitu vilivyowekwa ndani ya hilo godoro angalau liweze kulalika. Kwa hiyo kwa picha hii ina maana bado hili godoro ni gumu, tofauti na magodoro tunayolalia hivi sasa. Yani na utakuta mtu analalia godoro ni upana wake ni hapa mpaka hapa, ile ule ukubwa wa godoro ule, kiasi ya kwamba anaweza akatumbukia ndani ya godoro asionekane, japo sio salama kwa afya, lakini watu wanalalia magodoro malaini tofauti na godoro alilokuwa analalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Si vibaya kulalia godoro laini, lakini maisha ya Mtume yalikuwa hivi, kuonyesha jinsi gani alikuwa hajali. Leo kuna baadhi ya watu wakikosa hivi, yani maladhati dunia, wako tayari wajiue. Mtu mambo kidogo tu yakikaa ndivyo sivyo. Kwanza mwanzo alikuwa yeye kila siku wa biriani, siku hizi amekuwa tena ugali tembele, anapata dhiki, pumzi zinakuwa ngumu kutoka nini bana, maisha magumu. Maisha magumu, wewe unapata chakula kabisa. Wewe unajua maisha magumu wewe. Kuna watu huko nyuma ya pazia kweli wana maisha magumu, lakini madamu unapata kidogo cha kujaza au cha kuweka tumboni kwako ukaondoa njaa yako, hakika ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie na hadithi inayofuata ya 507. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kunna ma'a rasuli au kunna julusan ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam إذ جاء رجل من الأنصار فسلم عليه ثم أدبر الأنصاري فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا أخ الأنصار كيف أخي سعد بن عبادة؟ فقال صالح. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يعوده منكم؟ فقام وقمنا معه ونحن بضعة عشر ما علينا نعال ولا خفاف ولا قلانس ولا قمص نمشي في تلك السباخ حتى جئناه فاستأخر قومه من حوله حتى دنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين معه. رواه مسلم. حديث يعني بوكيا الإمام مسلم katika sahihi yake. Anayesimulia ni Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Umar anasema kunna julusan ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tumekaa na Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii inaonyesha vile vile yani Mtume alikuwa wa kawaida tu, anakaa na masahaba zake, wanazungumza, anawafunza, wanashauriana. Idh jaa rajulun min al-ansar, mara akaja mtu mmoja katika maansar, fasallama alayhi, akamsalimia. Thumma adbara al-ansari, kisha yule ansar akageuka anaendelea na habari zake.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, ya akhal ansar, ewe ndugu yangu wa Kiansar, kaifa akhi Sa'd ibn Ubada, ndugu yangu Sa'd ibn Ubada anaendeleaje? Kiongozi huyo wa Maansar wa Khazraj nafikiri, na Khazraj ni kabila katika makabila ya Kiansar. Kaifa akhi Sa'd ibn Ubada, ndugu yangu Sa'd ibn Ubada anaendeleaje? Labda alikuwa anaumwa kipindi hicho. Faqala Salihun, yule bwana akasema hajambo. Salihun, anaendelea vizuri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, man yauduhu minkum, ni nani ambaye atamtembelea Saadi kati yenu hapa? Kama vile alikuwa anamaanisha, jamani, mimi nataka kwenda huko, nani ataongozana na mimi tukamtembelee Saad ibn Ubada? Faqama wa qumna ma'ahu, bwana mtume akasimama nasi tukasimama naye. Wa nahnu bid'ata ashara, tuko watu 10 na kitu hivi. Sasa hiyo idadi sio ishu. Ma alaina ni'alun, tulikuwa hatuna viatu, watu wote hao hatuna viatu peku, wala khifafun, wala hatuna khofu, vile viatu vya ngozi vile, wala qalanis, qalansua, hatuna pia kofia, wala qumus, hatuna kanzu. Sijui kama walikuwa hawajavaa shuka hawa, maana hizo tunazoita nguo zote hawana. Inawezekana walikuwa wamevaa vile vilivyokuwa vinavaliwa na ahlu sufa. Namshi fi tilka sibakh, tunatembea katika ardhi hiyo ya jangwa. Yani ardhu sibakh ni ile ardhi ambayo haijalimwa wala haijaimarishwa, labda kwa kuwa ina chumvi sana hiyo ardhi, haifai kwa mambo hayo. Hata jinahu, tukachanja mbuga mpaka tukafika kwa Saad ibn Ubada, peku peku mzee. Fastaakhara qaumuhu min hawlihi hatta dana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale waliokuwa pale kwa Saad ibn Ubada walipoona bwana mtume akafika na msafara wake, wao wakarudi nyuma. Bwana mtume akaendelea kusogea, wa ashabu alladhina ma'ahu, pamoja na masahaba zake aliyokuwa nao, akasogea mpaka akawa karibu na Saad ibn Ubada kwa ajili ya kumjulia hali. Taban hapa kuna vitu vingi vya kujifunza, lakini jambo kubwa yani ugumu wa maisha ya masahaba jinsi yalivyokuwa, na wao kwao ilikuwa kawaida tu, wala hakuna aliyesusa kwamba kwa hali hii mimi natoka kwenye dini. Hapana, vidume hivi vinatembea havina hata viatu, havijavaa kanzu, vimekula tu shuka, lakini madamu walikuwa kwenye haki waliridhika na hayo maisha. Taban kutembea bila viatu mara nyingine ni sunna kama ardhi ni salama katika hilo. Sasa wao hawa walikuwa hawana viatu sio kwa sababu ya sunna dhahiri yake, walikuwa hawana tu, maana kiuhalisia si ardhi ya kutembea bila viatu. Namshi fi tilka asibakh, naam, kutembea bila viatu ahyanan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaamuruna an nahtafi ahyanan, wanasema masahaba, mara nyingine bwana mtume alikuwa anatuamuru tutembee bila ya viatu peku peku, mara moja moja, laisa fihi bas, angalau mishipa huko chini nayo ikutane na ardhi, ikandwe kandwe kidogo, afya irudi salama. Maana wanasema kila kiungo kina mawasiliano kwenye unyayo. Ndio maana siku hizi kuna yale matibabu, mtu anatibiwa kwa kukandwa tu mishipa iliyopo kwenye unyayo. Kuna mshipa huku unaenda kwenye moyo, kwenye jicho, kwenye sikio, sijui kwenye kitu gani. Kwa hiyo kuna utaalamu huo hivi sasa, unatibiwa kupitia kwenye nini? Mishipa iliyopo kwenye unyayo. Maana wanasema yani mishipa yote imefika kwenye huu, kwenye mguu au kwenye unyayo. Kwa hiyo inawezekana ikawa miongoni mwa hikma za sunna hii ya kutembea bila viatu, ikiwa ni pamoja na hivyo angalau kuukandakanda mguu na ardhi ili mwili urudi katika afya yake salama. Baadhi ya nyakati hakuna ubaya kufanya hivyo, si muda wote. Lakini vile vile katika hali yasiyofaa ni kuvaa kiatu mguu mmoja mguu mwingine ukawa peku, hiyo ni bid'a. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, vaa viatu miguu yote au vua viatu miguu yote. Kuna ile staili kiatu labda malapa imechomoka kule mbele, mtu anakamata lapa lake mkononi alafu mguu mmoja akavaa lapa. Hapana, kama mguu mmoja lapa limeachia, vua na lapa jingine ili uweze kutembea ukiwa miguu yote miwili haina viatu. Au simama, tengeneza Vaa, endelea na safari. Aliwahi kuulizwa Ibn Baz radhiallahu ta'ala au rahimahullahu ta'ala kwamba je, inafaa kutembea kwa kiatu kimoja walau hatua moja? Akasema ukiweza kuto kwenda kinyume na sunna walau hatua moja fanya. Umeelewa hilo jibu eh? Bimaana kutembea na kiatu kimoja ni bid'a, sio sunna. Kwa hiyo hutakiwi kukhalif sunna walau kwa hatua moja, maana yake usifanye hivyo. Aidhan, katika faida ni kupendeza watu kujuliana hali zao. Unapoona mwenzako humuoni, angalau waulize wale ambao wanaishi karibu na huyo kwamba jamani, fulani anaendeleaje? Inapendeza jambo hili kwa sababu linaonyesha jinsi gani hiyo jamii watu wanajaliana, na kila mmoja anaona hali ya mwenzake ni muhimu yeye kuitambua. Kama kuna namna ya kumsaidia basi aweze kumsaidia. Aidan fihi tawadhu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii hadithi inaonyesha unyenyekevu wa Mtume alayhi salatu wasalam, kukaa kirafiki na masahaba zake, kutembea nao na kufanya nao mambo mbalimbali. Hizi ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika hadithi hii, kati ya faida nyingi. Leo tutashiriki na hapa. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.